Bay. We had just come from Homa Bay. This young man, also now from Homa Bay, suffering in the hands of rogue police, has already been said. We want justice expedited. We don't want it by word. And we have seen people being taken, being arrested, being taken, being charged.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga hatimaye amevunja kimya kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Albert alichukuliwa kule manyumbani kwao Homa Bay County, akasafirishwa mpaka jijini Nairobi na hatimaye akaiaga dunia. Na sasa Gavana Gladys Wanga pia naye amejiunga na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa ODM ambao wanataka hatua ya haraka ichukuliwe dhidi ya afisa yoyote wa polisi ambaye alihusika kwenye kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, hiki kifo cha Albert Ojwang kinazidi kuleta tofauti ndani ya broad-based government. Viongozi wa ODM wamekuja tena kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama walitia mkataba wa kufanya kazi pamoja, lakini haya mambo ambayo yameanza kutendeka sasa hivi ni kinyume sana na yale mambo ambayo walikubaliana ndani ya ule mkataba katika hii broad-based government. Ni jambo la kusikitisha sana kuona ya kwamba baada tu ya kusherehekea Madaraka Day kule Homa Bay County, ndio kifo kimeweza kutokea kwenye hilo eneo. Ni jambo ambalo Gavana Gladys Wanga analikashifu na amejiunga na viongozi wengine ambao wanataka haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa gavana wa Homa Bay County Gladys Wanga akikashifu serikali ya Kenya Kwanza na akishinikiza kwamba hatua ya haraka iweze kuchukuliwa dhidi ya waliohusika. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanaendelea kumshinikiza Eliud Lagat ambaye ni Deputy Inspector General wa polisi aweze kujiuzulu ama aweze kukamatwa kwa sababu yeye ndio mshukiwa mkubwa kwenye mauaji ya Albert Ojwang. Kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We had just come from Homa Bay. Adui said it here. We had a wonderful function. Very successful Madaraka Day. It did not take 4 days. Did not take 5 days before a young man from Homa Bay by the name of Albert Ojwang found himself in the hands of rogue police who ended up murdering him. What do we call that? From Homa Bay. We had just come from Homa Bay. This young man, also now from Homa Bay, suffering in the hands of rogue police. And what I'd like to say has already been said. We want justice expedited. We don't want it by word. And we have seen people being taken, being arrested, being taken, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? And these people must be brought to book and must be brought to justice. This must happen. And this we will say, I am sure even the President of the Republic of Kenya has said the same thing. Baba Raila Amolo Odinga has said the same thing. Everybody is looking for justice. Because I can assure you there was no way anybody knew what was happening to the young man. Everybody wants to know what happened to this young man. And all of us are united in that. All of us are united in seeking justice for Ojwang. And I spoke, even when we lost Mheshimiwa Were, I spoke about it. We need not lose any life.
Problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa, Mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hawa watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu Inspector Generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru, tumewaamurisha hawa, you are getting directions, Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu ndio, but he was the presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki. Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako, anahisi, he knows it. If we are going to make this country a democracy, President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka mwite ntaka yakwa kijana yangu ntaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country.
Watazamaji, kwa upande mwingine nao viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua wanaendelea kuexpose vile ambavyo William Samoei Ruto ametengeneza kikosi maalum ambacho kimekuwa kikifanya abductions na kimekuwa kikihusika na mauaji kwa vijana wa Gen Z. Tangia mwaka uliopita, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua alipotolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuna mambo mengi ambayo amekuwa akiexpose kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, na kila uchao tunaendelea kupata ripoti zaidi kuhusiana na vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakitumika kuwadhulumu, kuwanyanyasa wakosoaji wa serikali ya Kenya Kwanza. Wiki ijayo, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea Tuesday, vijana wa Gen Z wameamua hakuna kupumzika, enough is enough, justice lazima ipatikane kwa Albert. Wako tayari kurudi tena.